Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa kababu za nyama. Kababu hizi ni tamu sana na ni rahisi kutengeneza. Makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Itahitaji nyama ya kusaga ama nyama ya kima. Hii nyama nusu kilo. Kama unavyoona katika video, tutaitoa toa. Atakana nyama isiyo na mafuta mafuta, Kuna nyingine huwa ukinunua zinajaa mafuta. Kwa hiyo make sure mpata steak nzuri, I mean nyama ya kusaga ambayo haina mafuta, yani iko sawa kabisa, ndio itakuwa nzuri kwa kababu zako. Naweka chumvi kijiko cha chai kwenye nyama yetu ya kusaga, ikifuatiwa na pilipili manga ya unga, black pepper ya unga nusu kijiko cha chai, tutaweka hapo ndani ya nyama yetu ya kusaga. Baada ya hapo tutaweka na dania ya unga, coriander powder ndio hiyo hapo kijiko cha chai, ikifuatiwa na garam masala. Garam masala ni ile dawa ya pilau, mixed spice ya pilau imesagwa unga inaitwa garam masala. Tutaweka kijiko cha chai kama mnavyoona katika video, ndio hiyo hapo. Mwisho kabisa tutaweka curry powder kijiko cha chai kama unavyoona katika video, curry powder ndio hiyo. Sasa hapa viungo vyetu vyote vimekamilika. Taanza kuvuruga vizuri, tutachanganya nyama yetu ya kusaga pamoja na hizi ingredients, dry ingredients zote inshallah. Tavuruga vizuri pole pole hadi kila kitu kichanganyikane vizuri, yani nyama ya nyama ichanganyike na hizi spices ambazo tumeziweka hapo ndani. Baada ya hapo tutachukua pilipili mbichi mbili zimeziponda na hapo ndani. Kama upendi pilipili sio lazima, lakini mimi napenda mwasho mwasho kidogo pele inakuwa na ladha ile kababu yako. Utaweka pilipili hapo ndani. Utachukua na kitunguu maji kimoja nimekata vidogo vidogo design ya sambusa, na hii kitunguu maji pia si lazima, ni optional, lakini nimependelea kuweka. Utaweka hapo ndani vizuri kwenye nyama yetu ya kima. Utachukua na kitunguu saumu ambayo nimeponda na tangawizi mbichi vijiko viwili vya chai, utaweka hapo ndani pia kama mnavyoona katika video. Mwisho kabisa utaweka dania. Dania hizo nimekata pande vidogo vidogo kama mnavyoona katika video. Dania nimetumia kipande, sikutumia dania yote nzima, bunch nzima nimetumia nusu yake. Tutaanza kuchanganya pole pole hadi kila kitu kichanganyikane na nyama ya kusaga. Tutachanganya vizuri, tutavuruga vizuri pole pole hadi kila kitu kichanganyikane kama mnavyoona katika video. Mchanganyiko wetu wa kababu wapendeza, wavutia, wajua kila kitu ni kiungo. Kwa hivyo tutaendelea kuvuruga vizuri, kuchanganya hadi kila kitu kichanganyikane vizuri kabla ya kuendelea na mahitaji mengine inshallah. Baada ya hapo tutachukua unga wa dengu, gram flour vijiko viwili vikubwa ambao ni 2 tablespoon. Hii yasaidia zile kababu zako zisipasuke kwenye mafuta, zishikane ziwe vizuri yani. Tutachanganya vizuri huo unga wa dengu pamoja na nyama yetu ya kusaga vizuri, to make sure kila kitu kimechanganyikana vizuri kabla ya kuendelea na mahitaji mengine.
Baada ya hapo tutachukua breadcrumbs ama chenga za mkate, tatia vijiko 4 vya vyakula, yani 4 tablespoon. Weka kidogo kidogo tukichanganya pole pole mpaka mchanganyiko uwe sawa sawa kama mnavyoona katika video. Pia hii chenga ya mkate isaidia kufanya zile kababu zako zisipasuke kwenye mafuta, zishikane, yani zikazane, ziwe pamoja, yani zisiachane. Kwa baada ya hapo tutachukua yai moja, tutaongeza hapo kwenye kababu zetu. Tutachanganya vizuri hadi kila kitu kichanganyikane vizuri kabla ya kutengeneza kababu, shape yetu ya kababu sasa. Baada hapo nitakamua ndimu moja. Kama huna ndimu unaweza kamua limao. Hii ni muhimu sana na ni lazima, sababu kababu zetu zipate ziwe na ladha. Huwezi kupika kababu bila kutia limao ama ndimu, itakuwa kababu zako ziko chapwa, hazina kiungo, yani hazina ladha. Kwa hivyo tutaendelea kukamua vizuri hapo, kisha maji ya limao yameingia ama ndimu yameingia kwenye nyama yetu ya kusaga kama mnavyoona katika video. Sasa hapo tutaanza kuvuruga vizuri ili ile nyama yetu ya kusaga ichanganyike ile ndimu tuloweka, kabla ya kuanza kufanya shape ya kababu. Kama unavyoona katika video. Tutakoroga, changanya vizuri kisha ile ndimu yetu imeingia vizuri kwenye nyama vizuri. Kwa hivyo hapo tuko tushamaliza kama mnavyoona katika video. Tutaanza kuchukua mchanganyiko kidogo kidogo tukitengeneza shape ya kababu. Kama mnavyoona katika video, unaweza kufanya shape yako ya round ama shape kama hii ya oval design ya kababu, shape unayopenda mwenyewe. Kwa hivyo tutaanza polepole tukipanga kwenye sahani kababu zetu kabla ya kuzichoma. Taendelea hivyo polepole. Mimi natengeneza size ndogo ndogo, kama mwenyewe upende size kubwa, waweza ongezea size yako. Sio lazima kufuata hii size yangu. Kwa hivyo tutaendelea polepole hadi tumalize mchanganyiko wetu wa nyama ya kusaga wote, ndio tuende kwenye kuchoma kababu zetu inshallah. Mpaka hapa kababu zetu ziko tayari kama unavyoona katika video. Tushazitengeneza shape vizuri, zimetulia, zavutia, zapendeza kama unavyoona katika video. Tasubiri dakika 5 hivi tuanze kuzichoma kwenye mafuta inshallah. Karai langu motoni, mafuta yote nishaweka hapo ndani, lita moja kasorobo yamepata moto, imekuwa very hot. Tutaanza kutumbukiza kababu zetu moja baada nyingine. Hakikisha kababu zako usijaze sana kwenye karai mpaka zikashinda kuiva. Utaika kiasi kama unavyoona katika video. Tubakisha nyingine mara ya pili, tutakaranga mara ya pili. Kama unavyoona katika video hapo, hizo tumetia kiasi. Sasa hapo utiki jiko hata mpaka ziive zikauke yani. Sasa hapa tatumia mwiko kugeuzia kababu zetu kama unavyoona katika video. Ukitumia kile kijiko cha kupikia kile cha chuma kitavunja vunja kababu zako. Kwa hiyo utageuza upande wa pili kama mnavyoona katika video, zimekuwa golden brown. Tusubiri pia na upande wa pili ziive, tutoe kababu zetu. Hapa mzishaiva kababu zetu, mwaziona zimebadilika rangi, zimekuwa rangi ya kupendeza, rangi nzuri ya golden brown. Tutaanza kuzitoa tuweke kando kwenye dude la tundu zitone mafuta. Kama mnavyoona katika video. Tutatoa pole pole tukiweka kwenye dude la tundu tundu hadi karai liwe tupu, halina tena kababu ndani ya mafuta mnavyoona katika video. Hapo sasa tushamaliza karai la kwanza, tutaendelea na karai la pili. Mpaka hapa kababu zetu za nyama ziko tayari kama mnavyoona katika video, zishaiva, zavutia, zapendeza. Mimi nimeandaa kwa juisi ya ukwaju baridi wakati wa kufungua mwadhini. Asanteni sana kuangalia video yangu. Natumai mapishi yangu mtayapenda na nyinyi mtajaribu. Hasa msimu huu wa Ramadhani insha Allah. Bado nahitaji support yenu sana inshallah, mzidi kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao wafaidike inshallah. Sawa makbul.